Utasoma.
Sisomi.
Utasoma.
Siendi shule.
Haina shida. Mimi nimeshakuelewa. Ila jitahidi kama tulivyopanga, siku ikifika urudi chuo.
Najua
Ndio umenivuruga kidogo. Mimi nipo ndani.
haina shida.
Ah.
Pita kule wamekunyoa kama kenge kwanza kaa. Kuja kuniambia habari za kusoma, mimi hapana bwana. Hello. Beatrice vipi? Mimi ni mzima. Huku mambo si mazuri sana make. Shajikanyaga ujue. Kuna jamaa anaitwa Yongo, huyu jamaa nikamwambia habari za kwamba siendi chuo, kaenda kumwambia bro kule, kwa huko kumekucha. Yaani bro ndo hataki hata kuniona nyumbani. Sasa unasikia? Nilikuwa naomba nije nilale kwenu huko. Huko hakukaliki nayo, kwani unielewi? Yaani bro kakasirika. Siku moja tu nalala afu naangalia jinsi ya kufanya nini. Hapo tutawasiliana. Sawa.
Hivi huyu bro na nini? Au kalogwa au? Mbona shule alikuwa anaipenda sana zamani. Sasa hizi nini kilichompata? Mpaka anasema anaacha shule. Najua kweli, siamini. Kwani ndo anaacha shule? Ah, tutajua.
Sasa vipi? Mnaendeleaje lakini? Mimi namshukuru Mungu huku tunaendelea vizuri. Sijui hapo ofisini mnaendeleaje hapo? Sawa sawa. Basi hamna shida, hamna shida. Sawa. Sawa sawa.
Ah, mdogo wangu. Mbona busy sana? Unaelekea wapi? Ah, ndio kumekucha hivi. Basi sawa, nikutakia kila la heri.
Ah, karibu blaza.
Ah, asante sana.
Aise.
Vipi?
Safi ndugu yangu. Samahani umefika muda ambao sio rafiki kwa sehemu. Nilikuwa nimetoka Kariakoo lakini nimekuta dogo ameondoka na ufunguo na sijui kaenda wapi.
Sawa sawa.
Tungekunywa hata juice.
Nashukuru, nashukuru.
Sawa.
Bahati mbaya zaidi na bahati nzuri hapa sikai. Kwa sababu huu mguu unaouona huu nafika benki kachukue pesa ili nikukabidhi ule mzigo ambao.
Basi karibu blaza.
Asante, kwani mimi nakaa? Basi baadaye.
Haya kamanda.
Tuwasiliane.
Haya bosi wangu.
Ah, sawa sawa.
Mimi utanikuta.
Haya, poa poa.
Haya.
Ah, sawa.
Tu wamekosa vya kuposti. Posti elimu ni msingi wa maisha.
Ah, bro.
Kaka, karibu.
Ah, asante. Kivipi? Sawa sawa. Mbona ni kama uko sawa?
Kweli kaka, mambo yananichanganya.
Mambo gani hayo?
Hali ya chuo hiyo mimi nilikuwa sitaki kwenda chuo. Na naona bro yuko serious kaniletea na makaunta kabisa.
Aisee.
Yaani da.
Kwamba ndo umechukia hicho kitu.
Yaani hapa sielewi, yaani nataka nikayapige bei sijui au niachome tu yani.
Usifanye hivyo. Sawa sawa. Sikiliza. Nilikuwa niko busy sana lakini kwa sababu umeniambia hicho kitu, hebu ngoja tubadilishane mawazo tujifunze kitu kimoja tuelimike kuhusu hicho kitu.
Ndio kaka.
Sasa bwana Nicholas, aisee, unajua umenikumbusha mbali sana. Lakini ngoja nikwambie kitu kimoja. Elimu ndio ufunguo wa maisha. Hata shuleni tulipokuwa tunasoma tulikuwa tunaambiwa hivyo na wazazi. Kwa hiyo usije ukajichanganya kuacha shule. Kwa hiyo kama ni chuo wewe soma, kwa sababu kaka yako yupo radhi kupambana ili akupeleke shuleni. Wewe pambana, kwa sababu siku hadi siku unaweza ukasoma ukawa rais au mbunge au waziri. Unaona wakina Kassim Majaliwa hapo, nao walisoma kama hivi yeye anapokupambania ili usome. Kwa hiyo pambana, usije ukaacha hiyo elimu.